Kwanza nijitangaze ya kwamba nilikuwa mwakilishi mmoja, wakili mmoja kwa kesi iliwakilishwa na Wanubi na wengine ya Huduma Namba. Sababu Wanubi kama wananyimwa ID vitambulisho, hawangeweza hata kujiandikisha kwa Huduma Namba, sababu lazima uende na kitambulisho. Na hiyo kesi ilikuwa ni ya kusukuma serikali itende haki kulingana na katiba, iwache kubagua Wanubi. Kwa hivyo nataka kusema naelewa uchungu wa wale wanabaguliwa. Na iko kesi ingine pia nilikuwa nimeulizwa niongoze kwa koti, inahusu wakaaji wa Garissa. Wale watoto wanaandikishwa na wazazi wao kama refugees, sababu wazazi hawana chochote na wanataka watoto wao wapate pesa, wapate chakula kule kwa marefugee camp. Sasa wakiwa watu wazima wakijaribu kupata vitambulisho wanaambiwa bona uliandikishwa. Lakini ni wasi ilikuwa ni kimakosa, sababu mzazi ni Mkenya, mtoto hawezi akawa ni wa mahali ingine, na pengine hata cheti cha kuzaliwa iko. Na pia dhuluma ya wale wanaambiwa waende kwa komiti wakija kupatiwa vitambulisho. Hiyo kesi bado haijaendelea. Kwa hivyo mimi naelewa kesi nyingi za ubaguzi ule unaendelea kinyume cha katiba. Kama mwanasheria na kama Mkenya ambaye anajali haki za kibinadamu, tutaona ya kwamba tumeweka mikakati ya kuona kila Mkenya anapata haki yake bila kusumbuliwa. Ziko njia nyingi za kujua ni nani anastahili kupatiwa kitambulisho, na hatuwezi ficha wale maofisa wafisadi kwa kudhulumu haki za watu. Kwa sababu tukiwa hatuna ufisadi na kazi inafanyika vizuri, wafanyikazi wa serikali, machifu, maofisa wa serikali wale wanahusika na kati, hawataki kufanya kesi kubwa ya kujua Mkenya ni nani. Watoto wanaandikishwa wakizaliwa, na kama hawajaandikishwa kunajulikana kwa kijiji nani amepata mtoto, nani hajapata. Kwa hivyo ni rahisi, ziko njia nyingi za kutambua Wakenya bila kuwadhulumu.